Hali ya ukame na njaa itaendelea kushuhudiwa nchini kulingana na wataalam wa hali ya hewa na mashirika yanayoangazia masuala ya ukame. Hali hii itakithiri kutokana na uhaba wa mvua. Akiongea na wanahabari katika kaunti ya Kilifi, msimamizi wa masuala ya dharura katika shirika la Msalaba Mwekundu Venant Ndighila amesema kuwa idadi ya waathiriwa wa njaa inatarajiwa kuongezeka. Kaunti 29 zimeathirika na ukame huku watu milioni 4.3 wakiathirika. Serikali pamoja na mashirika yametakiwa kubuni juhudi za kudumu katika kupambana na ukame.
We are seeing a likelihood of the effects to continue and maybe deteriorate even further because the October, November, December rains, of course, did not perform very well in most of the counties. And then as we are approaching the January, February period, which is normally a dry season in the country, we expect, of course, surface temperatures to increase, and therefore the little rains which were received the other day to maybe exacerbate the situation even further.
Ukiamuka unaendelea kabisa. Siku nyingine kwa bahati hakuna, unaweza ukalala. Ukilala kukicha uko mbele mbele, maji kama unatafuta saa ile unaenda ukatafuta maji, kesho kumekutwa tu unaingia hapo saa 12. Watoto wamelia mpaka wamenyamaza. Sasa hivi mlizojitolea, zidi kujitolea kwa maji hata kwa chakula, tuzidi kuendelea. Mwenyezi Mungu ambariki.
Tutasaidiana badala ya kaunti kujenga mradi huu na World Vision anajenga mradi mwingine, mradi mwingine tutashirikiana ili iwe kwa ukubwa zaidi, kwa upana zaidi. Mahali ingine ambapo tayari washaweka pesa ni pale ambako kuna visima Kadzandani pale Magarini. Bahati mbaya hivyo visima kidogo vimeanza kukauka, lakini tumeweka pesa katika supplementary budget. Tutaweka sasa kisima pia pale Kadzandani cha gharama milioni 25, na kuna tanki tayari ishanunuliwa na World Vision ya ambayo inabeba lita 250,000 ili tuweze kupiga maji yaende kwa watu huko mashinani.